Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wanafunzi wa shule ya msingi Chinyanyila, kata ya Sengenya, wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara, wanalazimika kusomea chini ya miti kutokana na shule hiyo kuwa na upungufu mkubwa wa madarasa, jambo linaloelezwa kuchangia kushuka kwa taaluma wilayani humo. Tujiunge na John Kasembe kwa taarifa kamili.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Paulo Komba alipokuwa akiongea na waandishi wa habari shuleni hapo, ambapo ameeleza kuwa shule hiyo ina jumla ya madarasa matatu kati ya 10 yanayohitajika, ikiwa haina hata nyumba moja ya walimu, kitendo kinachoilazimu idara ya elimu wilayani humo kupeleka walimu wa kiume tu ili waweze kukabiliana na mazingira yaliyopo.
Kuna madarasa matatu, wanafunzi 418. Kwa hiyo wanafunzi 418 kusomea kwa madarasa matatu inakuwa ni vigumu. Inalazimika wengine mpaka hivi sasa wanasomea chini ya mti na wengine wanasomea madarasa yaliyojengwa na miti. Kwa hiyo tunaiomba serikali ifanye mikakati tujengee madarasa.
Yangu ambayo naishi mimi. Sasa nyumba kama hii kwa kijana kama mimi kwa kweli inaniwa vigumu. Hata ikinyesha mvua mimi nashindwa kuingia darasani, nakimbilia nyumbani kwangu kuja kuangalia kama vitu havilowi. Na mazingira kama ni magumu. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali iweze kutujengea nyumba. Hii sio nyumba ya kuishi mwalimu. Mbona watu wengi.
Akisoma makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2011-2012, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu Hado Mapunda katika kikao cha baraza la madiwani amesema makadirio hayo yamelenga katika kugharamia mishahara ya watumishi, shughuli za uendeshaji pamoja na miradi ya maendeleo.
2011-12 halmashauri yetu ya wilaya ya Nanyumbu inatarajia
Mshauri wa masuala ya siasa wa Rais Rajabu Luhwavi hatimaye leo ametinga mbele ya baraza la usuluhishi linalosikiliza mashauri ya viongozi ambao hawajajaza fomu zinazotoa tamko la mali wanazomiliki, hivyo kukiuka sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 baada ya kushindwa kufanya hivyo bila kutoa taarifa yoyote siku ya Jumatatu. Fred Mwanjala anaarifu.
Mbele ya jopo la majaji wa baraza hilo, Luhwavi amejitetea kuwa hakuwahi kupata taarifa yoyote juu ya wito huo, ambapo baraza lilimpa muda wa kujiandaa na lilimtaka kufika mbele ya baraza hilo Jumatatu kutoa sababu za kutowasilisha tamko la mali anazomiliki na madeni kwa sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma kisheria. Awali mbele ya baraza hilo walifika kujitetea hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu Dar es Salaam Gabriel Minumbe, mkaguzi wa hesabu za ndani Ikulu Alhaji Ahmad Mtungwabona, diwani wa halmashauri ya Monduli Arusha Dora Kipoyo na hakimu wa mahakama ya mwanzo Mtae Lushoto Tanga. Akizungumza baada ya kumaliza kutoa maelezo yake kama ameitwa kwa makosa au uonevu, hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu Dar es Salaam Gabriel Minumbe alikuwa na haya ya kusema.
Wametimiza wajibu wao kisheria.
Baraza hilo linatarajia kusikiliza maelezo ya jumla ya viongozi 23 ambao wanadaiwa kutowasilisha tamko na mali na madeni kwa sekretariat, na kwa kufanya hivyo kwa mujibu wa Jaji Damian Lubuva ni kosa kwa mujibu wa sheria namba 13 ya maadili ya viongozi wa umma. Toka Dar es Salaam, Fred Mwanjala, Channel 10.